Ukimwona mtoto wako anakugongea mlango asubuhi kwamba kumekucha, twende tukaswali, au ukamuona mtoto wako akwambia wakati wa swala umefika, usiyachukulie yale maneno hivi hivi tu juu juu. Mshukuru Allah kwamba amekusaidia kwamba umepata mtoto mwenye kuweza kukukumbusha mambo ya dini. Na natija ya kushukuru, la in shakartum la azidannakum, ni kuzidishiwa tu wewe, kwamba leo amekufundisha amekukumbusha kwenye jambo la dini, kesho huyu mtoto atakuwa na utayari kwa kuzuia jambo ambalo kwamba la haramu atakaolifanya. Lakini ukiwa hujamshukuru Allah atakuacha vile vile, huwezi ukazidishiwa hata siku moja. Katika mtihani mkubwa sasa hivi ambao kwamba tuko nao katika malezi ni watoto wetu kuto kuwachunga na kuelekeza mambo yaliyokuwa mazuri. Annas alan, watu sasa hivi wanaelekea katika kipindi cha ijaza, cha likizo. Watoto watakuwa kwenye likizo haipunguani siku 30 wako ndani ya likizo. Mashule yatafungwa, ambacho kipindi kirefu huyu mtoto alikuwa yuko shule kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa je, baada ya kufungwa haya mashule, huyu mtoto wako asubuhi yake huyu kuanzia asubuhi mpaka saa 10 ambapo au saa 9 ndio enda chuoni, ataitumia vipi hii siku yake? Utamwachia tu mtoto wako afuatane na yoyote, aende popote? Hatukatazi watoto kujishughulisha na kucheza mipira wakafurahi, lakini acheza na nani ule mpira wake? Afuatana na nani? Wangapi kwa dakika moja tu wameonjeshwa kuonjeshwa kuvuta sigara, hawakuacha tena mpaka leo, kwa sababu ya rafiki aliyofuatana naye. Sasa hivi utamdhibiti mtoto, utasema asitoke akafuatane na marafiki fulani, lakini ukamfungia ndani, ukamwekea TV, ukamwekea na magemu acheze. Magemu yaliyokuwepo sasa hivi mengi yao yanamfundisha mtoto, ima yanamfundisha tabia mbaya au ujambazi. Watu hawafuatilii tu yale magemu, lakini fuatilieni yale magemu, utaona gemu mtoto anafundishwa kwenye ile gemu jinsi ya kuiba, umeelewa? Na akishaiba kuna pointi anapewa ndani ya ile gemu ile, kuchukua vitu akachukua hivi, anafundishwa yani, sijui nitafute neno gani liwe jepesi ili liweze lisiwe na ukakasi. Anafundishwa khubth uliokuwa wa hali ya juu kupitia zile zile gemu ambazo kwamba wewe ndio umemwekea ndani. Nafuatilieni nyie, mtaona fundishwa mambo machafu ambayo anayaona mtoto kupitia ile mitandao ulimwekea mule ndani. Anaangalia tu, macho yake anakwenda anakwenda anakwenda. Sasa akitoka vyote vile anavyoviangalia kwenye macho, anataka akavione kwenye waqi viko vipi. Kullukum mas'ul, wote mtakwenda kuulizwa sote, mimi, wewe, kila mmoja enda ulizwa, na mke enda ulizwa nyumbani, kila mmoja enda ulizwa kwa kadri yale masulia ambayo alinutiwa nayo, alitegemezewa nayo, uliyasimamia kiasi gani yale masulia yako. Hichi ni kipindi kizito sana, hichi kipindi cha ijaza. Watoto wengi sana kipindi hichi ndio tunawapoteza, wanajifundisha kuacha sala, watoto wanajifundisha uongo, wanajifundisha. Ni kipindi kama hichi. Mzazi umejiandaa nayo vipi mtoto wako? Kumwekea baramiji za kujifundisha sala yake, kujifundisha Qur'ani yake, kujifundisha kupenda dini yake. Hichi ndio kipindi wenyewe hasa, kwa sababu kipindi chote cha mwaka mzima hatuwapati. Utamkuta mtoto yuko njiani au kaja chuoni hapo juu, aja baada ya magharibi kama hivi saa 1:10, ukimuuliza mbona umekuja sasa hivi, akwambia form 2, form 4, darasa la 7, darasa la 4. Yaani kama haya madarasa yamekuwa ndio kizuizi cha kumzuia mtoto asisome dini yake. Au utamwona haji chuoni, wamkuta nje, haingii chuoni. Mbona wewe ndi chuoni? Niko darasa la 7. Darasa la 7 ish hadha, maana yake ndio udhuru wa kutokuja chuoni. Sasa hichi ndio kipindi cha kuweza kumzuia mtoto akajifundisha dini yake, ili huyu siku moja aje inue mikono yake akuambie rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ainue mikono yake asema mrehemu mzee wangu kama alivyonisaidia mimi nilipokuwa mdogo. Lakini mengine yote mtoto hawezi ikiwa hujamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchukue mkono asubuhi, toka naye, nenda naye msikitini ukaswali naye alfajiri. Mwelekeze katika majalisi dhikr, nenda ukahudhurie darsa, nenda ukafanya hivi. Lakini ukimwachia kamba inani namna hii, afanye achukue atakacho, afanye analotaka, wallahi utakuja kukutana na msiba mkubwa sana.